Najua kila mtu akona ule beshte mmoja duanzi.
We can't explain. Kitu gani hapo?
Kwa hiyo kitu moja, unaona kuna kitu kingine inaweza kuuma.
Yeah.
Mbona afanye behind the scene?
Like alafu kwanza
Juu afanyi na wewe, wewe na wewe angefanya in front.
alafu kwanza unajua hiyo chama. Unajua hiyo chama ni gani?
Unaongelea simu tu ama
Si sana.
Sio simu tu. Ile yenye
Oh.
wani cheat
tuna
Ama iko mbali. Oh. Naona inachukua space huku na space huku.
iko sawa, inachukua space ya kiti.
na space huko?
Sawa. Hiyo sasa hiyo yenye unafikirianga hiyo yenye. Tuko tu mimi nataka kuwa mtu fiti lakini wewe unaanza kuwa mtu mwingine.
Ndio maana uliambiwa you will never change a man.
Bloody fucking. Listen, you will. You can change a man.
You can never change a man.
Kwani a man ni water? Ndio umbadilisha, change to wine.
Hmm? You can only change.
You can change a man, a man.
Ndio man can change.
Huh?
You can only change ndio omse change.
Eh?
Sasa wewe umemchange.
Wewe as long si
So umesema you cannot.
You can change yourself.
unaona you cannot, unaona after tu unajua hii kitu ni kama inakwanga unaanza tu kuchange wewe mwenyewe. Ukishajua tu mimi niko na tabia mbaya na huyu alijua niko na tabia mbaya tuka sawa. But hiyo.
Yes, ni tabia mbaya kwani na sound vizuri in any way.
Unaona? Ukijua tu mimi niko na tabia mbaya na unajua pia yeye anajua yeye ako na tabia mbaya yake. Kaka kiasi
Sasa ngoja niwaulize. Kwani hii wapi imani yenu? Because you can change a man.
mbinguni.
Hakuna.
Yetu ni imani mbinguni.
You can change a man, you can change a woman, you can change anyone.
Yeah, you can change. Umwache uende kwa mwingine. That is change.
Yeah. Ah, very nice. You can.
Niliona mimi
Ah, changing is possible. Changing.
nasema if you can't
Nataka.
change the man, change the man. Crickets, crickets.
Umeelewa?
If you can't change the man, change the man.
Uko nyuma kama nini?
Ah, if you can't change the man, change the man. So kama alikuwa anakuangalia, umchange asikuangalie. Nice.
Najua kila mtu akona ule beshte mmoja duanzi.
We can't explain. Wewe sasa hakiwezi.
Hakuna mtu anakosanga ule beshte mmoja duanzi tu mnasemanga.
Lakini usikai explain.
But turn a man. What if turn a man?
Wacha mpaka time atafikiria.
Eh?
Turn a man. You can't turn a man, but you can turn a man.
But you can turn someone on.
But you can turn, but toka huko, toka huko.
Yeah.
Osha akili. But you can turn boy, turn the boy, turn a boy, turn the boy.
Unajua sasa umechanganya wizi kabisa.
Yeah, hii nimerealize hii kitu haiwezi fanyikia wasichana.
So you can't turn a girl.
Yaani tu imagine tu wasichana wamekaa kando alafu wanasema ati hivi tutasema you can't turn a girl, you can turn a
A girl. A girl unaweza mturn style. Okay.
but a man can turn.
A girl.
Yeah.
Like turn around.
A man can bend a girl.
A man can never bend under any circumstances.
Uh-uh.
Ah ah.
The
Ah ah.
A man
bending her. Sio bend.
or bend her.
Benta.
Eh.
Benta.
Benta.
Bent Hana. Bent Hana. Hana Benta. So, unaona vitu zina destroying marriage sana. Ni ukishashuku mtu. Kuanzia hapo marriage iliisha. Iliteremka.
Unasema marriage ama hata anything hiyo tu, hata hiyo courtship ama that stuff, that relationship.
Relationship, situationship.
That thing. Ah, wachana na huko, mimi sijui mbona mnakimbianga huko. Stop running there.
Tumekimbia
Hapa, hapa.
Murife, why are you running?
Hapa. Kuja hapa kwa ki nini?
But
Ki
mi sitaki kuongelea relationship sana juu I feel kuna watu wanakuanga kwa relationships tofauti, wakiingia kwa marriage wanakuwa different.
Bibi askofu. Yule ni kama tunaongea.
bibi ya askofu.
Mungu alisema msitusi. Servant na Kiswahili ni nini?
Askofu.
Msitusi askofu wangu. Mungu alisema
Mtumishi. Mstufu.
msitusi askofu wangu. So guys, mimi nilikuwa nasema hivi honestly, once someone has lost your trust, kuanzia hapo hiyo marriage hivi downhill kabisa. Cause mimi trust is earned na hauwezi kuwa nimekushuku. Na before I lose your trust, by the way, lazima nikuwe nimeona kitu. Pia I believe kama mtu ako normal, siwezi sema tu bibi yangu ni kama anaenda nje bure tu. Lazima nikuwe nimeona signs bwana. Kabla ya kunyesha lazima uone clouds za nimbus. Najua mkumbuki.
Lakini kama ulikuwa kwa nyumba na kukaanza kunyesha ungezionea wapi?
Clouds za nimbus. Toka kwa nyumba. Wewe unakaa kwa nyumba kwa nini? Uko kwa ndoa. Ukiwa kwa ndoa, think outside the bed sitter.
Ungeonea wapi hizo mawingu?
2026 Muhenga.
Ah, si 2026.
Muhenga.
Wacheni kuassume.
Hao ndio watakuwa wanasikia vibaya 2032.
Wacheni kuassume. Wacheni kuassume ati ungeonea wapi?
No, honestly lazima tu assume because mi point yangu ni moja.
Uonea wapi lakini?
Unafaa ukuwa unaona chenye kinaendelea hiyo sector. Huwezi kaa kipofu. Unaona sasa yangu nasema ni kama rafiki yako akuja aanze kuambia huyu mtu wako tunamuonanga. Wewe hutaki kuona. Wewe hutaki kuona kabisa. Life ni mbaya. Life tu iko na issues.
Utaki kucharge bro?
Saa charge basi.
Takataka.
Ah, it's okay.
But life si mbaya.
Ni mbaya.
Mbona ni mbaya? Because I
Ati life ni mbaya? Sikuwa nimeelewa. Life ni mbaya.
ni mbaya.
Ama wewe ndio mbaya?
Wewe charge simu. Wewe charge simu.
But I don't know bro, sometimes tunaweza sema tu bado tuna avoiding vitu zingine. Nilikwambia.
Uliambia nani?
Sikwambia, acha niwaambie.
Si uambie.
Acha nikwambie. Acha nikushow walai.
Tusho.
Nilikam kujua hiyo tu, unaona tu hiyo wakati yenye una nini, unajiweka kwa ile position ya unataka kuwa ulibant na ukaitikia ulibant, alafu sasa unataka tuhamie ndani kwa nyumba.
Kajuzi.
Hapo ndio wewe mistake inaanzianga. Juu
Si tujakuelewa. Wewe umekuwa mhenga sasa.
Wizi sasa shida iko wapi lakini?
In layman's language.
so layman's language ni ulimpa mimba ukaambiwa bwana niko na mtoto yani, alafu badala wewe useme sawa mimi nitakuwa tu mzazi, unataka kuwa mzazi plus bwana.
Na mchumba. Na mchumba. Sasa hapo kwa chumba, chumbani kukachomeka.
Nini bibi askofu? Ukaingia chumba kilichochomeka. Unaona?
Asi wewe ndio ulikichoma?
So ngoja guys, huwezi ita mtu mchumba wako kama hamuishi kwa nyumba, kwa chumba moja.
Ndio maana unamtanga jiko.
Ajiko unaweza washia hata kwa barabara, upike mahindi.
Kwa sababu chumba kilishachomeka, sasa umebaki na nini?
Mba.
Umebaki na mbano.
Ubaki na mba. Chumba ndio kilichomeka, kulibaki na mba. But sasa Wiz, ndio maana tulikuwa tunaongea hapa some time ago, a few minutes ago. Na yangu niko na saa kaa hii exact. Cheki mzi. Ah, lakini yangu ni ya Israel, hii yako ni ya Israel. But sawa. So, nilikuwa nasema from the word go unafaa ukuwe unajua
God, why?
Akupea vitu zingine mwambie sipe jirani yako.
uko wapi. Because you can't be wewe ulianza haujui uko wapi. Ukafika na huko mbele ukasema nitajua tu mahali nitakuwa. Lazima ukianza uko unajua naanza kama mzazi mwenza. Tumepata mtoto mzazi mwenza. Haitawahi fika mahali tuwe wachumba. Ama nimeanza kama sisi ni wachumba. Haitaifika mahali tubadilishe tuseme haya tumekuwa wachumba, sisi ni kachumbari.
Msingi kachumbari.
Hiyo it makes sense but jua amesema tu.
Bahari FM. Bahari FM 97.3 FM. Haya unatusikiza. Continue.
Bahari?
Nilikuwa niweke tu radio station juu ulikuwa unaongea Kiswahili.
Unajua bahari inaishi, bahari ina exist.
Bahari FM.
Bahari
Ungeweka yenye
Bahari FM.
FM ina
i exist.
Oh,
Sema samaki, Samaki FM.
FM.
Na si FM. FM iko na jina ya Kiswahili.
Tutumie sand.
Mita bendi, mita bendi samaki.
Tutumie sand basi. Sand kwa Kiswahili.
Sana. Changarawe.
Changarawe FM mita bendi 97.3.
Mimi wako msikilizaji ambaye Oh.
Wewe ni msikilizaji.
Yeye wako muongezi. But uko sauti ya ground.
Nasikiza ground.
Uko frequently right.
Ah. Enyewe ni samaki ya baby. Hiyo kizungu imekataa.
Uko frequently right.
Ah, kunaga frequently right.
Nini?
Yeah. Hivyo ndio mwalimu wenu wa nini alikuwa anafundisha. Okay, sawa.
Wewe mwalimu wako alikwambia
Si nimeacha jamaa alikuanga nini wenu, alikuwa head boy wenu wa shule yenu. Ile shule yenu iliisha ikakuwa kanisa.
eh,
Uliendea certificate ukapata ni kanisa.
We, wachana. Yeye sasa alipotaka hivi kwa kanisa. Mimi tuliachekesha kwa klabu.
Ai!
Sasa wakarudisha shule tena alafu kakuja wakaimaliza kabisa.
Waliweka kanisa ikakataa, wakaona hiyo wine ni mingi, Wacha watu walewe.
Akakuja waimaliza kabisa. But ndio sana nilikuwa nakuchapia hiyo ya so huyo msee aki ni hiyo yenye unapata umejiweka kwa hiyo position ya na settle na plans zenye huko nazo unaget ni hiyo na plans zenye huko nazo like kwa kile ulikuwa hata hiyo ilikuja tu boom ndio sasa unajifanya ni ndio nikuwe responsible you know ile ndio at least nione mimi ni responsible person to move in, yeah, to move in.
Come.
Alafu unaenda kwa unakuwa responsible person na responsibilities na pile lines
Bas.
mbona zipile na you can sort them.
Alafu uko na responsibilities na hauna the abilities ya kurespond response to the responsibilities.
to the ability to the amenity.
Nipeni mic. Hata mimi nataka niingie kwa hiyo beef ya Toxic na Brooklyn Boys. Hii sasa nawaua, nawaosha. Naingia hapo nawaosha, wanaenda nyumbani.
I don't know.
Nasikia nani anaitwa Denzel.
Dance, na alipo jina very fast.
Denzel Washington. Yeye aliitwa Denzel Nairobi.
Hiyo ilikuwa mbaya very fast.
Denzel Nairobi. Na wewe hizi tunafanya hizi itamsumbua.
Itamsumbua. Hii kitu itamsumbua. Hii Denzel nayo itamsumbua. But
Anashindwa Denzel jamani.
sasa unaona hiyo like hiyo that responsibility yenye unajiekelea mapema inaenda up ina cost. Juu hata okay, yeye anaweza yeye ata here for that for the moment, but imagine anafikanga time anaanza kurudi kwa reset mode, ako like pia mimi kumbe nilichoma. Huyu msee sura yake, uliona ile mimi ya ule msee akiimba ule bibi na mkewe.
Ai, hiyo kitu niliona TikTok hadi ndo nikaiona sasa kwa status yako nikacheka. TikTok ule jamaa anauliza, unatuangalia tukusaidie aje?
Watu wale tusaidie nini?
Sisi tutakusaidiaje? Si wewe, si siku ya harusi. Ulikuwa na nini ya kusema?
Sasa tukusaidia.
Hapana.
Ulikuwa na time enough.
Sisi tutakusaidia aje? Wewe unangoja siku ya harusi mtu anaimba hapo, nimempata sijui nini. Wewe uko zile za wow.
Sasa kama ananuka mdomo ni wako.
Ni wako kama ananuka mdomo. Anaenda kuongelesha unaangalia hii side.
Unatuangalia nini?
Haungembebea brush, asimbebee brush surely.
Hiyo ni chaguo la moyo, chaguo lako.
Na ni chaguo lako, si letu.
Ndio. Unaona? So ma choices zingine zenye wasee wana make ndio ina nini. Unachagua mtu juu sasa huyu atakuwa responsible anakaa responsible, then later una realize kumbe hiki mtu
Akiezi. But mimi
si hata kiezi, bro, si hata si kiezi.
akitaki.
Ni mimi hapana, ni hatuko. Unaget ile kina provide kinafanya kila kitu lakini bado jamani makazi siko nataka.
Point nilikuwa nasema.
Unaona? Unaona, settling wasn't my
Mtu anaweza kuwa anakufanyia kila kitu. Lakini akifanya unaona tu sasa nyumba nani alikwambia? Wacha hata ndaiosha tu. Nitang'ang'ana sipendi but wewe achana tu ndaosha.
Na amekwambia unifulie.
Nenda nikwambia unifulie sasa. Na nguo zimeng'ara ni white lakini uko like ningefua tu.
Nyumba ni yako na
Achana nazo.
Ningeziweka hapo ama ningezirudia mara tatu.
Ungezipeleka kwa laundry.
Ama ningepeleka kwa laundry.
Kwani is it a must?
Sasa wewe sasa utadu.
Juu inasumbua bana.
Haiwezi.
Unaanza kuleta ni una sasa wewe ni unapata sasa the man anaanza kukua tu na stress ka 1 million.
Hapendi kwenda home.
Manze na awe tu.
Ana dodge home.
Wewe unalala
Unasikia tu ashakupigia simu na ndio ametoka job, unasikia Wiz uko wapi? Naweza pitia hivyo tufanye 1 2 kabla niingie kejani.
Au
Bro, enda kwako.
mnafanya 1 2 mpaka saa 9.
Ah, we saa 9 ya asubuhi.
Mnafanya 1 2 mpaka saa 9. Unashangaa PS jamani.
Anatoka akienda shule.
PS na uko na bibi.
Ah, akienda nini?
Nda kazini.
Kazi.
Amka hapo iza manze. Leo pia naweza pitia. Pitia nini?
Enda kwa mkeo.
ati leo pia.
Unapata jamaa anapeleka mke ushago anamwacha huko.
Na hiyo ni kweli.
Kumenyamaza hapa. Sasa Wiz, kuna kitu moja nilijiambia.
Ni mbaya.
Kuna wimbo inaimbanga inasema sijui like my father like I hope sijui I
Huyu ndiye aliimba.
Bibi askofu.
find like my father loves my mom.
Or something. Hiyo ni mbanga aje bibi askofu.
Ah, vitu vinanifurahisha.
Anasemanga like my father, like my father, like, oh, anaitwa Jax huyu dem anaimba. Anasemanga I hope I find a love sijui like my father loves my mom. So naiangalianga hivi niko like I hope hii video itafikia babangu na mamangu. But naiangalianga hivi niko like my father loves my mom.
Tomaso.
Ushaiangalia, unajua mbona relationship mingi hata haziwork siku hizi? Juu mnaangalia wazazi mko like hampendani. Tuambieni tu kweli. Hampendani. Sisi ndio tulifanya mnaishi.
Ni juu yangu, ni juu yangu.
Ni mimi. Niambie tu ni mimi, si ndio? Mliamua kuja pamoja mnisomeshe. Na mpunguze rent, huyu asilipe rent yake, huyu asilipe.
Wakazaa wa pili.
Bahati mbaya mkapata bibi ya askofu.
Wakazaa wa pili.
Juu alikuwa wapi?
Ai.
Wa pili, unaona?
Bibi askofu.
Mkasema, sasa sasa ndio hatuwezi wacha.
Sasa tuende kwa wazazi sasa.
Tukae tu basi. Sasa tupangie huyu watatu tukue tumempangia.
Sasa wakaribu kabisa, wakaenda Kiringiti wakapata kimutu kingine.
Huyu tumpangie sasa.
Oi, oi.
Mtoto wa kwanza always ni bahati mbaya.
Nikisema huyu hata nikikuacha jamani nitakuacha na nini? Huyu hana akili. Tuishi tu.
Mtoto wa kwanza always ni bahati mbaya. Wa pili bahati mbaya kabisa yenye sasa ilifunganisha decision. Mtoto wa pili wewe ndio uliamua wazazi wataishi pamoja.
Wa mwisho sasa yeye si bahati mbaya. Yeye tu ni makosa.
Ni alipangiwa, alipangiwa.
Yeye ni mistake. Wewe mistake.
Wa kwanza si always.
Wa kwanza always. If you are a first born, wewe ni wa bahati mbaya. Hiyo nayo juaga tu hivyo.
Wa kwanza ni pena.
Wa kwanza haiwezi kuwa always.
Tena tena.
Ni pena.
Wa kwanza ilikuwa gift ya Valentine.
Alitegwa.
Haiwezi kuwa always.
Ha?
Ati wa kwanza always, no.
Always ni mbaya. Na unatetea aje wa kwanza na wewe si wa kwanza? Ni nini?
Wa kwanza si always juu
Mbona unatetea always?
Hatujasema always.
kazi ya always ni
Ni wa kwanza. Wa kwanza na always zinaingilia nani?
Si jamani ameingiza always kwa story.
huwa amesema wa kwanza always ni bahati mbaya.
Mbona hujatoa?
Sisi always ni bahati.
Fire always.
Na nilisikia guys, hatufai udako lakini nilisikia kwa Njugush kuna mgongo.
Toa always hapo. Hizo ni part.
Fire on the motor. Oh, kuna mgongo.
Kuna mgongo, mgongano, mgongo.
Mgongo.
Kuna mtu aligongewa. Siko sure though, but wala sisi tunawaado so wasifanye hivyo.
Ah, unajua 3 4 mouths inaonyesha inakaa clear.
Lisemwalo
Lipo.
Alipo
Samaki FM linasema hivi. Lisemwalo lipo na kama halipo li njiani.
Kama alipo limo. Lakini sasa unajua hii yake ilikuwa our boy Mr.
Sasa limousine umetoa wapi mzee?
Andrew Kibe said it.
Lakini si silipo.
So likaja likawa.
Likaja likawa.
Eh? But ni weird. But sasa the problem is hata kitu si ati ni tribal, nilisikia ati yeye ni Mkasei.
Weird though, for real. Aligongewa na mkase?
Zi huyu mdem ni Mkasei.
Kwani hujaijua?
Sijaijua.
Ah, wewe pia uko na shida sasa.
Sasa mimi sikuwa nataka kumjua juu ni mnaona.
Unasema nini juu ya bibi askofu?
Ah, mimi mwambia mtu mwenye napendaga hapa ni bibi askofu pekee.
Na unaonaje?
Hiyo ni baba, hiyo ni mfupi.
bibi askofu.
Na ehe.
Wacha askofu mwenyewe atakupata.
Juu ni mfupi. Ni kama saizi uniambia ati nipende Milichebi. Taka taka.
Guy, acha kuisema hivyo bwana.
Sana no.
Wewe unajua huyu jamaa anaweza kuja siku moja angalia aseme, "Hey, wacha nimwache juu watu hawampendi." Wewe wacha. Huyo jamaa anaweza muacha. Na ni mcreative,
Jesus
Bibi wa Jesus.
akimwacha na ni mcreative.
niambiwa Jesus.
Wez, ni mcreative na alishinda kucreate mtu mwenye alishinda kucreate a good wife but
Bibi askofu.
hadi tumenyamaza hadi kuna ile sauti ya teren teren. Ai, jamani.
Tere.
Nakwambia ukiona hii video tunajua mtu hataki. Yes, asante.
You.
Asante. Huyo. Please ukibeef,
Sijui niingie stu.
Hizi nazo tuna point fingers.
usibeef na the whole crew. Please sisi tutakuja na mabrick. Huyu tu naweza mpiga.
Imekataa. Imekataa, imekataa.
Weka mawe.
Wewe kama wetu hizi. Imekataa, weka tu mawe.
Umejaribu kutafuta.
Wizi ukiedit hii video uanze na ile linasemanga sijui what happens here is fiction. Sijui fiction ama wanaandikanga nini. They do not reflect the true
Oneni. Na venye umeisema. Venye umeisema. Umeisema intentionally leo nasema they do not really.
reflect the views of the individual.
This is fiction.
These are just fiction. We actually wanasemanga even names if they zikifanana na mwenye unajua hiyo ni bahati mbaya.
Weka kadi. Uko kadi? Haya, uko kadi, tuambie maoni yako.
Ilikuwa kadi lakini
But sasa wewe tuambiane tu kweli. What's up with this thing yenye as far as tunaanza kuongelea hiyo ya mtu askofu.
Tuambiane.
Endelea, bibi askofu anarudi.
Tuongelee mtu
Amekumbuka alitoka mavumbini na mavumbini atarudi.
Mavueni.
mavuoni.
So hata us talking about hiyo yenye msee making the wrong move juu ya tu kupewa pena.
Na hiyo pena alifunga,
Si alifunga ndio maana akakuwa hapo.
Akapewa mpaka trophy yake.
Manze, aka man of the match. Kijana akaona trophy mbili tatu hapa. Ai, wacha nishikilie hapa.
alipewa kiwanja.
Mambo ni ule, aliambiwa wewe sasa unaweza kanyaganga tu venye unataka. Wewe si ulishashinda. Sasa mbona nikunyime mji?
Nipe mji.
Akapewa mji.
Maji ndio huu.
Mji ni upi? Bimji.
BMG. Hamna matope lakini maji yamo. Sa come to think of it, sa unaona hata venye ulikuwa unasema ati venye ulikuwa unabonga ukisema ati unaangalianga paro unafikiria ati wewe ndio reason ya au kukua kustick together. Me I think yao ilikuwa very intentional before, like design ya huko at least ulikuwa kuna affection yenye ilikuwa ina create hiyo. Saa hizi unajua kunanga. Saa hizi unakujanga unafika una stand still.
Hata hiyo time hakukuwa nayo
Saa hizi unajua sio hivyo, hiyo time haikukuanga lakini kulikuwa tuna kaa. Kuna kitu chemi chemi.
Zau.
ya ukweli
Huku hakuna chemi chemi, huku naanza kufanya tu vitu ndio urealize.
Huyu hebu ngoja niulize. Na get, but hebu ngoja niulize. Unajua kitu pia imekuwa ikinisumbua, hata sijui kama sitoki kwa hiyo topic, but hebu acha tu niweke hii swali hivi. So sometimes inakuanga hard kuelewa juu watu wa kitambo mostly ilikuanga nyinyi kujeni muishi, mapenzi mtapata mbele. Nimeona a good girl ako na tabia, ako na sijui nini, kila kitu. Njoo tuwe wachumba kwa sababu tunaishi kwa chumbani,
kwa chumba kimoja.
kwa chumba kimoja, alafu affection tutameesha, tutapanda, tutaipalilia. Walai, by the time mnaniona natoka huko narudi na mihogo jioni. Ah, na wewe umenipikia chakula.
As long as nani ndio amesema? Nani amesema? Wale wazee wawili, ule mzee madhe na ule mzee kijana. Ule mzee madhe na ule mzee baba wamesema nyinyi mnaweza kaa vizuri. Uje kuwa touched na msichana?
Nani hao?
Hiyo kulikuwa na time huko mtaani ilikuwa kuna this
Alikuguza?
Kwani wizi wewe ni mzee aje?
family friend.
Eh, huyu ni wa kitambo jamaa.
Kuna this mimi ni mzee man. Unaona mimi mniangalie sura poleni.
Guys, huyu jamaa ako 42.
Mimi ni mzee. Mimi ni 47. James Bond. Kuna time mko family friend. Family friend alikuwa ametuambia story ya alikuwa ametuambia story. Nilikuwa nimeshikanishio wangu. Nilikuwa kuna mdem fulani hapo alikuanga hapo, kuna
Ana confirm.
Wizi ulishikanishiwa?
mdem.
Umewahi letewa bibi?
Nilikuwa naambiwa huyu. Kalikuwa kadogo. Tulikuwa tudogo. Sisi sote.
Oh,
Oh, azin ni ile wanasemanga huyu atakuja kuolewa na huyu.
Alikuwa ashawaambia huyu ni bibi ya huyu. Huyu ni wa huyu. Hiyo time nilikuwa nimewekewa msichana bana.
Alienda wapi?
aliaga.
Nilimpata na mimba siku fulani hapa.
Sasa yeye hakujua yeye ni wa nani. Mbona anakuplay?
Memories.
Beetroot, you need to be.
Alinibetray. Hakuwa serious. Unaona sasa ni hiyo generation mpya. Unaona generation ya kitambo ilikuwa ulikuwa unashikanishiwa na
Kwani hakuna consequences? Inafaa kuwa na consequence.
Si kunafaa kuwa na consequence.
huyu sasa hawana.
Hawana consequence.
Huyu hana hata 80.
Consequence.
Hana 80.
Basi hamko serious.
Yeah, wako reckless. Hana 80.
Lakini ni ukweli juu hata mi nishaiambiwa na
Sema tu
Mnafungua roho wanaume.
what a nice family.
ulishikanishiwa na nani who was nice family.
Mnakaa vizuri.
Mtoto mdogo jamani wa shule.
Kajua nyinyi
Yaani
God damn it.
hatuangalii.
ulishikanishiwanga mtoto wa shule.
Nonsense.
Hiyo si ni advert ya Kamiti Direct. Ama aligrow.
Pia alikuwa mdogo, sote alikuwa ile shule ile wadogo.
Hakuwa mdogo.
But aligrow.
Ni wanarika.
Ulishikanishiwa mama?
Ni mwanarika wako.
Wanarika.
Alafu wewe ulimpata na mimba.
Kidogo tu. Bahari FM. Tuseme ni Samaki FM 98.7.
Samaki.
The views.
Badala ya samaki nyangumi FM.
Tuendelee jamani. Mlikuwa wanarika.
Ngoja.
Ni wanarika.
Wanarika ina sound.
Mkisira Kiswahili sanifu.
Ina sound anakuja kutuambia tutoe sadaka. Unajua ukisikia tu wanarika unangojea sentence next inakwanga ni mbaki kidogo.
Ni hiyo.
Wanarika jamani. Wanarika.
Ukisikia tu wanarika.
Jamani, dakika 10 zenyu.
Mbaki kidogo, alafu kidogo kidogo
Tuko na mkutano.
Watu watatu wanabaki.
Wanarika watatu. Mwenye alikuwa na mkutano. Mfano nimemiss Pastor David.
By the way, nasikia aliepa church.
Bila mimi.
But bado ako.
Aliepa na do za church.
Sasa sikia, tumeambiwa bibi askofu bado ako huko.
Bibi askofu pole.
Sasa nilikuwa namalizia nikiwaambia hivi kitu moja. I believe
Tunamaliza na ndo tunaanza.
Mwanzo mdogo.
asimalizii like kumalizia,
Okay.
Mwanzo mdogo.
like namalizia sentence yangu. Nikiwaambia I believe there has been a difference yenyewe sielewi inaingilia wapi.
Difference.
Mimi this time and age naulizanga, ukienda kuchumbia mtu, huyo mtu awe hana haja na wewe jamani.
Hadi.
Amekwambia kulike mtu na kizungu na Kiswahili.
Matamanio.
Ku matamanio kweli.
Ah! Tamanio.
Kutamani.
Kutamani.
Kutamani. Kutamani ni kulike kama inakaa last.
Ah,
Kutamani ni inakaa kama umelast tu.
hii ni Banana FM.
Ah, ah.
Walai.
Matamanio.
Kutamani.
Kutamani,
Sasa ngoja unaweza angalia useme nimekutamani, yaki inakaa vibaya, inakaa ni kama unamuomba.
Yeah.
Ni mbaya.
Nimekutamani.
Eti nimekutamani.
Ni peko. Wewe ni kama unamwambia ni peko.
Ah, huyu ni Mluya ati nipeko. Sasa hebu sema sasa hiyo sentence yote.
Aki mimi sioni kama naweza ambia mtu, sioni kama naweza ambia mtu nimekutamani.
Nimekutamani nipeko.
Nimekutamani.
Nimekutamani sana ni peko.
Sawa, but anyway. Sasa umechumbia msichana.
Tumia kumfizia.
Hiyo ni breakable.
Mbona inakaa pesa malipo ya uzeeni?
Sio fidia, vizia.
Oh, karibu nifikirie ni malipo ya uzeeni. Haya sawa. Sasa wizi.
Sasa hiyo ni kuwa fisi ni nini?
Ah,
Yeah.
Ngoja umesema kufisia?
Kiswahili.
Kwani ni
Fizia.
Eh.
Ni fisi mzee.
Umeona si hapo. Ni zi.
Okay, sawa.
Zi.
So guys, listen. Umeenda kumchumbia mtu ukampata ya kwamba hana matamanio na wewe. Ashakueleza sina matamanio jamani na wewe. Ila unaamua basi hatuwezi tukakosa power.
ana matako. Ah, si ana matamanio lakini wako na matakwa.
Power, power.
Wacheni na huyu jamaa. Tutafungiwa Nyangumi FM. Unajua bado chenye tuna air ni
Matakwa
Yeah,
very important. Nyangumi FM itafungwa.
frequency wanashangaa Banana FM imefunguliwa tena.
Tutanyang'anywa certificate.
Nyangumi FM.
Sasa unaamua wacha niweke power nione kama nikimfanyia hivi na nikimfanyia hivi na nikimnunulia maua na nikimnunulia chokolata na nikimnunulia na labda penginepo matamanio yatakuja.
Yaja.
Unaona?
saidi yake ama yako?
Yake wewe ulishamtamania, yeye
Okay. Uh-huh.
Wamtaka jamani.
hana mtamanio.
Hana utaka.
Tunatamaniana.
Hana matakwa. Matakwa.
Mnatangaukiana. Kutangauka.
Je, tumetangamana hapo?
Tutangamani.
Haya.
Tumetanga kutangauka.
Tutangamani, tutangamani.
Wewe umetenga, usitenge, usitenge.
Tumetangauka. Kutengauka, kutangauka.
Tenge tenge.
Tenge tenge. Haya, tumetangauka.
Tenge tenge. Eh?
Sasa mimi nasema hivi, kitambo nilikuwa naona ilikuwa inafanya kazi, yani ilikuwa inawaka.
Kiswahili
Hiyo
Ah, ah,
imecrash.
ya
ni vile hakukuwa na option.
hakuwa na option aje sasa. Mtu akishakutamani, si mshaambiwa nyinyi mtaishi chumba kimoja, nyinyi ni wachumba.
Japo na option.
Sasa matamanio yanamea, tamanio la huyu na tamanio la huyu, alafu yanakuwa mapenzi. Lakini wakati huu muda,
Kwa njia gani? Yanamea kwa njia gani?
kwa njia gani? Unakaa pasta? Unakaa kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani?
Ile kwa njia ya kwenda shambani,
Kwa njia gani?
Njia gani?
Njia ni ile ya kwamba huyu mchumbeko, huyu mwingine sasa. Huyu mchumbeko
Mchumbeko.
mchumbia juani
Mchumbeko. Uisia baharini.
yuwafanya mambo ya mazuri,
yasiyo
Badilika.
yani kama mchumba mume yuwaleta nini? Chakula.
Akiachana Kiswahili.
Yua hiyo ni kizungu.
Damn that Kiswahili.
Hiyo ni Kienglish.
So like msee ana provide. Msee anafanya ile kitu alikuwa anafaa kufanya, si provide peke yake. Anaonyesha bibi yake affection, unaona? So with time pia bibi sasa ya huyu jamaa pia inapanda na ya bibi pia inapanda.
Ya bibi inashuka.
Shuka ni wewe unatolewa. Ya
Tunapanda shuka.
Panda shuka.
bibi pia inapanda. Sasa unapata hao ni wapanda ngazi wasioshuka. Juu hata bibi yako anashuka kitambo. Baza, so mshanielewa. Lakini wakati huu kizazi hiki Unapata mtu akishakwambia sina matamanio na wewe, hata ufanye nini bro?
Ngazi wasioshuka. Hisia ni hisia ama matamanio?
Hayahisi.
Hisia ni feelings.
Hisia. Na sina hisia.
Hayahisi.
Sihisi.
His.
Lakini mwaka huu we nyoka.
Haki ya Mungu.
We nyoka.
Wizo acha.
Hadi huu mwaka wa nyoka.
Mwaka huu.
Unajua mwenye Wizo ameanza. Wiz ni Mluya, sijui ana Mluya kuna soprano. Lakini hata Wiz ameanzisha.
Mwaka huu.
Lakini mwaka huu. Cheki.
Mwaka huu. Lakini I think ni vile tu unajua the difference na hizo times na huku ni hiyo time walikuwa wanaifanya juu ni kama tuseme tu huko nyuma wasee walikuwa wana feel mzae akiselect ama akiniambia about this woman, interest ina grow hapo. Kwanza ni ukianza kumwambia venye by the way, unajua msichana anapikanga, anaenda mtoni, anafanya nini, analima, nini, ni hiyo ndio ilikuwa na sensation sensational.
Aha. Analima, analimwa. Aha. Pole mkewe askofu. Aha.
Okay.
Kwani hawajui ulimaji bora
Sensational.
Aha.
Unaona, so unaanza kufeel tu, ai, unaweza tamani aje nyumbani anifanyie hizi kazi.
za ulimaji.
Sasa hiyo ndio kumpenda.
Sasa si unamtamani sasa, unatamani huko nyuma.
Oh, ile matamani sasa.
Sasa ndio unaanza kufeel I need, unaona yuko nyuma ilikuwanga as long as the lady ako hardworking, huyo mimi namtaka.
Matamanio.
Basi.
Unajua?
Sasa unajuaje ni hardworking na hamjaionana?
Juu Si nimekuambia umeambiwa.
Si umeambiwa hiyo iko na mpaka evidence.
Like umeambiwa hata si inakuanga unaambiwa na unaoneshwa.
Ni wazazi na unaonyeshwa.
Si ni boma.
Mnapita huko kwao wakilima, unaona, unamuona si ushago bro.
Unaambiwa pita mahali fulani utakapata, unapatana na huyo.
Ndio ule. Unaona? Hiyo mkaveta yote ndiye ameli.
Na yeye amelima. Unaambiwa ndio yule amepisha maji, alipitisha, amepea ng'ombe, anapea nini, unaonesha tu kila kitu.
Basi. Amepea panya. Kuna
Amepita hapo, ameenda kusiaga, kisiagi, unaonesha.
basi.
Like sasa hiyo ilikuwa inafanya una feel tu. Unaona sio love but una feel hiyo
Ni mhadi wa. Ni mhadi.
Mnafanya tu.
hiyo work.
Mnafanya naanza kufikiria maisha yangu. Endelea Wiz.
Unaona hiyo kazi.
Wiz, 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 you can be a good advisor.
Mimi
Unaweza advise watu wamepotea, wametamauka
waliopotea, waliotamauka.
kama mimi.
Kwanza kutamauka inafanya na kuwa mwenga. Very nice, very nice. Sasa acha niwapee ma words.
Yaani siwezi advise mtu.
Words. Sasa unaona hiyo the difference hiyo ndio ilikuwa inaleta hiyo tofauti ya hawa wasee na huku saa hizi.
Nawasikiliza nyinyi.
Juu saa hizi ukijaribu kuongelea kitu kama hiyo na social media, jamani, wasichana wanatuambia ati mimi siwezi fanya nini? Siwezi fua.
Siwezi chafua na hili na ilisi.
Juu ya nini nini makucha. There was this lady alikuwa anaongelea akisema ati akiulizwa nini round one.
Machuchu, machuka.
Aha.
Ni nini upendi kufanyia kwa hii life saizi mwanaume anasema, hey, mimi siwezi fua, mimi siwezi fanya nini, siwezi fanya nini.
Mi nifue na kuna Mrasia na anazunguka akipeana pesa.
Later on aka confess, akauliza na msee mwingine tena. Ni nini uliifanyiwa yenye nini ati chali msee nilikuwa na date ali impregnate best yangu, my close friends.
What?
Akaulizwa kwa nini?
How is that connection here?
Kwa nini?
Juu alikuwa
Tukajua kwa nini? Kwa nini? Mbona alipewa mimba jamani?
juu juu
Si alikuwa anafanya kitu yenyewe alikataa. Yule ambaye utafua akasema makucha yangu jamani.
Inakuwasha?
ah, isikuwashe.
Yeah, relax.
Isikuwashe bibi ya askofu.
Vidole vyangu.
Bibi askofu tulia.
So alibend over alafu ndio mimba ikaingia akifua.
Sio hakupewa mimba. Best yake ndio alipewa mimba.
Si ndio hiyo beshte yake sasa alifua alafu ndio akabend over ndio akaingia mimba.
Best ya huyu ndio alipewa, alifanya kazi yenye huyu msee afanye. Huyu msichana alisema mimi siwezi fanya hivi na hivi. Na
Hujaget bibi askofu. Bibi askofu ona. Ni ukweli. Hiyo ndio position ya kufua ndio peke yake inaweza peana mimba. Juu u expect mwanaume akupee mimba na uwezi inamisha mgongo unafu.
Bend over. Huwezi. Anafua.
So ukiinamisha kufua ndiye anaangalia anasema na kweli. Alafu anakuja.
Kweli.
Ile anakuja zote mbili, anakuja hapo alafu anakuja. Anakuja ndani.
Very nice.
Akikuja ndani analeta watoto.
Analeta mimba.
Alikuja nani?
Lakini Kiswahili
Kiswahili ni trash. One way or the other tu Kiswahili tu ni trash.
Ilikuja ndani. Ni trash, si uongo. Lakini ya watu wa Mombasa, mi I respect. Man, mtu wa Mombasa akiongea Kiswahili, heshima hapa tu.
Watu wa Mombasa ni sawa. Tu wewe ukianza kuongea ni trash.
Eh.
Juu unaanza kusikia tu vitu zingine uko like ni nini hivi?
Na tunaongelea hivyo vibaya na bado ni Kiswahili tunaongeanga. Ni vile tu sasa si Kiswahili.
Yetu ni ya upuzi. No, yetu ni Kiswahili ya upuzi.
Kiswahili ya upuzi.
imetoa Kiswahili.
Kiswahili imetahoko.
Juu watu wanaongeanga tu Kiswahili ingine unasikia the softness in that Kiswahili unafurahia.
Hata umetomoko. Check Wiz. Malizie kitu ile ya. Nauliza tu swali moja. So do you think people should just find people wakae pamoja wenye wanaona tu maybe wako na qualities fulani fulani, wakae pamoja and then love ifanye ile kitu, ama we tafuta tu mtu mwenye unapenda from the word go? Juu pia hiyo unajua pia ni ngumu, cause unajua unapatanga unapenda huyu na yeye akupendi, anapenda ule, na huyo mwenye anapendi anapenda huyo. Sasa imetukoroga.
Chile Brown.
But Otile Brown.
Chile Brown.
But so do you think two people marriage, tuache complicate marriage, ikuwe tu Wiz anaweza nini, anaweza gongelea msumari kwa mabati, Wiz anaweza fanya kitu fulani, anaweza provide, wacha niingie na Wiz nyumbani tujaribu kunourish hiyo love grow. Do you think that's how it's supposed to be? Tuache complicate vitu mingi za mimi sipendi huyu ndio maana siishi na yeye, napenda huyu ndio maana siishi na yeye. Tukae tu tukijua responsibilities zitakuja baadaye.
Baadaye.
Wewe find someone mwenye unaona ako na qualities, tuingie hiyo story ya sikupendi, wachana na hiyo upuzi. Ingia, utanipenda aje na tuishi pamoja?
Utanipenda aje?
Tuingie kwanza, tuishikie hapo. Ama unaona aje? Malizie tu. Yanga, acha Yanga tuambie jambo.
Sijanena.
By the way, for nini?
Uneni?
Kitabu cha Ufunuo
Ametufunulia.
Funika.
kilisema hivi.
Ufunua mlango upi?
Hapa ni duniani ama kwa
Yeah.
Mbingu.
Hapa ni
Hapa
kila mchezo wowote,
jehanamu, tuko jehanamu.
Hapa ni mbinguni.
kwa kila mchezo wowote tuchukue kama soka, inaitwa jina Kiswahili soka.
Soko.
Soka.
Soka.
Weka tu soka.
Mchezo wa
Soka, miguu.
Ni soka. Soka iko sawa.
Futiboli.
Mchezo wa kambumbu.
Kandanda.
Kambumbu.
mchezo wa kandanda, hakuna mchezo wote unaanza
Aha. Na 1-0.
na bao moja ama yote inaanzanga 0-0.
Sufuri.
Zaburi.
Acha kusema Zaburi wewe.
Sufuri sufuri.
Kitabu cha alisema Revelation, Ufunuo. Alisema Ufunuo.
Unatafuta kandanda kwa Bible surely?
Oh.
Sioni kandanda jamani.
Kitabu walikuwa wanakandandisha.
Nilikuwa nasema
Aha. Endelea.
Ni nini?
no game starts. Wacha niongee na Kiswahili na Kizungu.
Ah. Lugha ya kawaida.
Kimombo.
Hakuna game inaanzanga na 1-0. Zote zinaanzanga 0-0. So nyi wote
Zinafaa, sema zinafaa. Ni vile watu saizi wanajaribu kubadilisha maneno. Mtu anaweka, but tunaweza jaribu.
Sasa inafaa ianze 1-0.
hatuwezi jaribu. Ushaiona game yote imeanza 2-0?
Wizi unasema nini wewe?
Oh.
Oh, tena ni
Sijui hata nilikuwa naongelea nini, but continue.
Wizi ni ng'ombe sana. Huyu jamaa hata si wewe.
Nimejipata.
1-0.
Umejipata, makosa ni yako.
Nimejipata. I found me, yes.
Okay, sawa.
Hakuna game huanza na. So in this world
And life.
and life, kila mtu ako na compatibility zake, ako na perfect match wake somewhere. Me, I can tell you, keep on searching. Me, I don't care how many people you will go and meet. Just keep on searching until you get your perfect match.
Kama nilikuwa nimesema yangu ndio mwai, sisi ndio.
Eh, unatoa?
I take back my words.
Okay, why are you taking your words?
You take your words. How are you taking them?
Nimezichukua tu. Nazichukua tu.
Okay, where are you taking them?
Nabaki nazo.
Jiekelee.
Where?
Nilikuwa nimerelease but
Jiekelee Wiz. Wiz, malizia tusema kitu sasa. Malizia.
Okay, ongea alafu nitamalizia.
Sawa.
Mbwa.
Eh.
Okay, why is
Wisdom. Wisdom. Hadi ako na wisdom teeth.
Rohonya, mimi mwenye nilikuwa nimekuordain. Nikakuwekelea mikono nikasema
oh, si basi utupatie
Tupatie yako, tupe kati yako.
huyu sasa.
tupatie.
I think kumesema.
Stop thinking, sema tu.
Sikia sasa, think.
Ha?
Kitambo
Kwani ni mimi? Si ni yangu ndio nilikuwa nasema.
tukupatie udigest.
Eh. Aha.
Oh, ndio mi nilikuwa nasema tu I think everything called relationship.
Atatoka saa hii.
Acha tuseme tuachane na marriage. Tuangalie tu grassroots relationship.
Aha.
Relationship inakuanga na like mi husemanga na bado nitarudia, relationship ni tu mtarelate kwa hiyo kitu. Unajua? Na hii kitu ina happeningi all season. Like ni kama kila siku. That's why alisema Valentine ni upuzi tu. Kuna mtu fulani tulikuwa tunaongea naye akiniambia Valentine ni ufala. Huyu msee alikuwa anataka kuanzisha business.
Ai.
Na akaanzisha business ya chocolate na nini. Huyu msichana bro, nakwambia hapa nilipata na msichana. Si mimi.
Ulipatana na msichana?
Msichana ndo aliniambia, well, you know this Valentine thing is just upuzi.
Huyo apendwi nyumbani.
Huyo ni nani huyo?
Ehe. Apendwi.
Msichana fulani mfupi.
Ni huyo bibi askofu.
Watu wafupi wanono.
Ah, huyo si mnono, bibi askofu ndio mnono.
Kama si mnono ni ule binamu ya bibi ya askofu. Ule mweupe.
Binamu anaweza kuwa.
Cousin. Binamu ni cousin.
Yeye ndio akasema ati oh, yeye alipewa maua, yeye anataka Valentine. Huyo alikuwa mwise.
Ah.
Huyo si mwise. Bibi askofu alipewa maua kweli? Pia wewe?
Yes.
Kanisani.
Ya kanisa? Ni sawa.
Alipewa na askofu wa kanisa. Yaani hata
Jesus loves you. Ni mara Yesu yakupenda sana.
Yesu yu akupenda.
Ama ni juu unaitwa Rose.
From the heart of Jesus.
Yes, from the heart of Jesus.
Aha.
Ndio alikuwa anasema hiyo like, ndio nilikuwa nasema on a light note, ndio alikuwa anasema hizo story ya Valentine. Valentine is not, sio ati ni special day. Inafaa kama ni someone that you love, ni special day every day. Unaona, kila siku ni special day.
Yeah.
Unaona? Na every day nikikuletea hata sweet Monday to Friday, you are so special than ule msee alipelekewa maua siku moja. Unaona? So that means relationship iko tu na foundation na inakuanga ina building up kila time. Waliweka leo tulianza kama girlfriend, ndio tano kuwe fiance, ndio tano kuwe sijui
Ng'ang'ana.
Wife.
girlfriend, wife. Kuna hiyo sielewi.
Ati utoke fiance urudi girlfriend.
Girlfriend.
Sielewi. Kuna hizo steps zenye ulikuwa una step into yenye inaleta strength. Sasa kaa huwezi kuwa ready ku go step by step, jamani, ni it's high time tu kushukia mapema jamani. Shukia pia. I think relationship pia kuna wasting of time. Bana, wewe kama unipendi enough, unamaanisha masaa yangu jamani naharibu. Unaona? Tusukume tusukume, alafu jamani tumekaa kwenye nyumba hapo, tumekaa hapo kwa nyumba, tumekaa hapo kwa nyumba sisi wawili, hana kwa hana,
Sikiza yana. Aha.
Lakini wacha nikuulize.
lakini wewe unafanya mambo yako chini ya maji.
Hana benta kwa nini?
Wacha nikuulize, wewe ndio maana demu yako hana paga juu unaitwa hana. Sikia.
Wasichana wa Kefa hawana.
Tafadhali nilijua. Nimefanya hii mkono niseme akijaribu kunitaja mahali huyo ndume nitamuweka.
Ui, guy.
Nitamuweka.
Hata rafiki zake wanatembea hivi na shangaa, hana kitu, they are swaying tu, na shangaa. Jamani, una kitu?
Sasa wanasema nini?
But ngoja niulize.
Wako na ngozi ile palazo, palazo.
Ngoja, ngoja. Dakika ziko karibu kuisha.
Wanatembea hivi.
Acha niulize kwa hii dakika ya la salama. Swali moja.
Dakika ni ya 90.
Honestly guys, do you think nimepagawa?
Umepagawa.
Okay, hata hujasikia swali.
Ah, continue. Umepagawa.
Before uulize.
Juu mbona mimi na kwani mimi ni umbwa?
Na umepagawa.
I have been eating bones. I have been eating bones.
Bora.
Eh?
Mifupa mikavu. Wewe ni ama unataka kujifanya Jeremiah?
Kwani kila mifupa? Je, mifupa hii
Hata Jeremiah kukula hizo mifupa.
Ni Isaiah ama Jeremiah?
yaweza ishi? Ni Ezekiel.
Ezekiel.
Je, mifupa yaweza ishi?
Jamani.
Yaani mtu anasema siwezi itabiria.
Hapana. Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Uliza Mungu.
Acha nikae na matabirio yangu. By the way, I'm supposed to change. Guys, from today nimeanza mwaka yangu upya na nimeandika New Year resolution. 2026 yangu imeanza leo.
Look something yenye inaweza kunini na nguvu ukose kuumia.
Today.
Wewe
Bibi askofu ameingiza appetite. Huyu ni bibi
ndio hiyo.
Ati look
askofu kweli.
Ndio hiyo.
for appetite.
Na ndio umesema nani? Huyu anakuwa ule watu watu. Umesema nani?
Bibi ya askofu Twatwa.
Alisema ule alikuwa anasema ukifika toa toa.
Oh. Huyo achana naye.
Lakini continue.
Lakini
Aya, malizieni by the ma
hizo ulikuwa unasema harakisha.
Atafute mtu wa nyama.
Sasa tena ilikuwa ni personal.
buchari imefungwa. Ala, sasa anacheka.
Atafute buchari. Wewe unaenda buchari ya nini? Ya Marsabit. Huko wiki imechomwa na jua wametoa tu hivi kwa mnyama kwa nini imechinjwa saa hizi inaenda kwa niko hivi shaka huko. Wewe ndio unaambia nikatie nusu hapo.
Mnakaushanga nyama kwani?
Marsabit kuna jua noma.
Mnaanika nje.
Akujui kunajua ama
Jua noma noma ama iji noma noma.
haijui na maneno.
So I think I don't know, hebu malizie kijana. Juu mimi I think on a relationship wise mimi naonanga tu kuwa tuna kitu Kwa tunajua tu what you nini.
Malizia yana. Si charging. Ah,
You are getting yourself into. Usijiweke tu mahali penye later on itakunini.
Mimi, I can finish with these three things.
Three things.
Ukiingia in a relationship, first, anza you personally, know what you want. Eh?
Tu.
Ujue, are you here to waste someone's time? Eh? Where do you think hii kitu it's going?
You are going.
Where do you see it? Eh? Usiingie tu in a relationship, wewe unaona tu kweli, ah, huyu wenyewe ananiwestia tu time, but you're still there. Why? Hmm? Know what you want. I'm talking about both sides. Jua tu what you want and know
Ni mimi sasa. Hapo ndio mimi. Hapo kwa usione mtu anakuwastia time na unaendelea tu.
Hapa sio tu.
Anyway,
exactly. Pia learn from your partners.
jamaa anaweza ni advice.
Learn your partners very well. Because unaweza kuwa umejieka hapo, kumbe mtu anafikiria something else. Huko nje you're doing something else. Hivyo tu, just
Mimi nitarudia chini niseme, acha nimalize. Nitasema kitu moja. Usibant, say bant. Ulibant na ukaambiwa msee wewe uko na mtoi, please akili isiende huko chini, akili isiende kwa magoti, ushinde kufikiria. Ujipee kazi yako. Kuwa badala ungekuwa tu mtu mmoja, ungekuwa tu baba.
kwa baba na mama
Unaamua sasa nataka kuwa baba, mama na watoto pia.
na watoto.
Nataka nikuwe sasa mimi nitawaangalia. Usijipeleke huko. Jamani, inakangati oh maybe ati sasa hutaki kuwa responsible and all that stuff. But bro, kuwa responsible penye na mata na penye mati, don't be there. Juu later on utaanza kuregret. Na sio utaanza kuregret juu wewe utaanza kuregret juu wewe uli give your all.
Ulibant.
Wewe ulibant na uka give your all time. Wakati ulimwambia sana nataka kuwe baba na babake na mmeo, unamaanisha nilifanya nini? Nataka kuweka hizo vitu zote 100. So alafu na bant juu yeye ako like yenyewe nilisema yenyewe mimi nilikuwa nakutaka kama baba, basi sikuwa nataka kama bwana. Ana realizing hapo mbele wakati time yako iko wasted. Juu time bro, as long as si ni wewe uli find time ukaanza kupenda huyu mtu, inamaanisha time yako itakuwa wasted hiyo time akianza kumisbehave. Unaona? Juu utafeel, hey, cheki, I'm getting older here. Na saa hizi nimeachwa tena nitaanza kufikiria. Unajua ku restart inakuanga issue. I think me I have a problem with restarting. Hiyo kwanza kudate tena. Ile yenye umeachwa unaanza kudate tena. Kama mzee, kama man, ni noma. Dem ako na flaws. Anaweza fanya flaws zingine au msee mwingine akutoke. But wewe unaanza tena, narudi naanza kutafuta zile mistari zenye nilikuwanga nimepeana tena huku nyuma, nione kama zitawaka. Nakuta tumepita hii generation jamani, ni vitu mpya. Naanza kudig deeper. Then na realize time yako unagua, the more unini, the more time yako una get, the more time yako inaenda.
Naisha.
Unaona? So hey, Sage.
Wiz. Wiz.
Well, guys, msisahau kusubscribe.
Wiz.
Tuonane tena siku ingine.
Toros.
Turus.
Nimeshangaa.
Na you guys.
Hata mimi nimeshangaa.
Aya.
You guys.
That then die.
Then I kazini.
Asanteni sana. Asanteni.
Na shetani akapita.
Yaani.